Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana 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 katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itakufanya uweze kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba tu una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti, lakini pia akiwa na mafumbo tofauti tofauti, na hivi vyote watu wote wanavita kwa sababu yeye ameshakuwa star, ameshakuwa mtu mzito, ameshakuwa mwanamke ambaye ni mwanamuziki mkubwa sana katika kipande cha Afrika. Tumemwona mpaka ameweza kuchaguliwa ama kuweza kuwania tuzo za Afrima Afrika. Ujue kitu hicho hapo bwana sio kidogo hata kidogo. So watu ambao kusema za ukweli ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana ni pamoja na TanashaDonna Oketch, na kitu hicho hapo ni kwa sababu tu ya vile ambavyo yeye TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya vitu vyake tofauti tofauti, na vile vile kutokana na ile situation ambayo tunajua kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao walikuwa katika mikono ya DiamondPlatnumz, alikuwa baby mama wake DiamondPlatnumz, na kitu hiko hapo ndicho ambacho mara nyingi pia kinaweza kumfanya akaweza kutrend sana, kwa sababu ukishakuwa na mahusiano na star na wewe automatically lazima uwe star, kwa sababu watu wakimwongelea baby mama wa DiamondPlatnumz ambaye ni last one, tunaweza kusema ni TanashaDonna Oketch. So kuongelewa kwa TanashaDonna Oketch ni kitu ambacho tunaweza kusema ni cha kawaida, kwa sababu ni lazima aongelewe kutokana na vile alivyokuwa karibu na DiamondPlatnumz. So TanashaDonna Oketch ni moja kati ya mtu ambaye anaonekana kabisa anahitaji mwanaume, anahitaji kuolewa, lakini pia kuna sababu tofauti tofauti ambazo TanashaDonna Oketch ameonekana kama vile yeye akizitaja, ambayo moja ni ile ambayo aliweza kutweet katika Instagram yake na kuweza kusema kwamba aliweza kusema kwamba now I understand why David needed gorilla to become a king, alafu akaweza kuweka kiemoji fulani hivi na kibomu fulani hivi, alafu akaweka na kuandika, alafu akaweka kama vile amefanyaje, kama vile ameweza kujikunyata. So kitu hiko hapo bwana, watu wengi wameweza kuonekana kabisa kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wasanii ambao wanahitaji kuolewa, kwa sababu wao kama wao wanaamini kabisa mwanamke kama mwanamke ili awe queen basi inahitaji kwanza apate king, ambapo ili umpate king maanake inabidi kwanza uolewe. So kitu hiko hapo kimekuwa kikubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja hakuweza kuamini kama TanashaDonna Oketch angeweza kufikiria swala la kuolewa kwa sasa hivi, ama angeweza kuandika mambo ya kuolewa kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ameonekana kama vile akibezi na kazi zake tu, lakini swala la kuolewa watu wengi wamekuwa kama surprised, kwa sababu kusema za ukweli hawajategemea kwa kipindi hiki hapa kama TanashaDonna Oketch angeweza kuzungumzia mambo hayo hapo, lakini ndio hivyo, TanashaDonna Oketch ameweza kuzungumzia kitu hiko hapo, lakini ukiingia in deep kabisa utaona kabisa TanashaDonna Oketch kuna kitu ambacho hapo anakitarget kwake, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye siku zote tunamjua kabisa ana akili zake timamu, ana vision kubwa sana ambazo ukimwangalia tu unaona kabisa TanashaDonna Oketch ni one of the female ambaye usimchukulie poa hata kidogo. Ni mtu ambaye amekuwa na vision zake ambazo yeye kama yeye amekuwa akiziamini na lazima aziachieve na pia be successful, kwa sababu ili uwe successful manake lazima kwanza ufate zile requirement zako ambazo wewe zitakufanya uwe successful, na akaona kabisa yeye kama yeye hawezi kuwa successful bila kumtafuta mwenza wake ama mtu wake wa karibu ambaye huyo ni kama king kwake, ambaye yeye atakuwa anamuongoza katika ile ngome ya kifalme, lakini yeye akiwa chini kuhakikisha kwamba anafanya majukumu yote ya uqueen. E bwana, maqueen tunaweza kusema wako wachache sana Afrika, na pia kuwa queen bwana, lazima ujue kabisa sio kitu kidogo, ni kitu ambacho unahitaji kujitoa, ni kitu ambacho unahitaji kabisa uwe seriously, kwa sababu watu wengi Wameweza kukalia viti hivyo vya uqueen kwa muda mfupi, lakini at the end of the day wameshindwa kuvimaintain. Hivyo basi watu wengi wakaweza kufanya yao makubwa tu na wao kutosikika tena tena. So bwana, asikwambie mtu kuwa pale ambapo watu wengi wanategemea kuwa hakuwagi tu kiparahisi, kwa sababu tunajua siku zote kila mtu anakuwa na vision ya kuwa pale pale juu. Kwa hiyo kitakachotofautisha ama kitakachokufanya wewe uwe queen na yule mwingine asiwe queen ni ubora wa kazi, lakini upambanaji. Yani kitu cha msingi kabisa cha kuzingatia ni kupambana. Bwana, ukiwa mpambanaji kusema za ukweli ni lazima ufike pale ambapo watu wengi wanafikiria kwamba wewe hauwezi kufika, lakini at the same time wewe kama wewe unaonekana kabisa unafika na unaweza kufanya vitu vikubwa sana. So bana, mtu kama TanashaDonna Oketch ameweza kufanikiwa au anafanikiwa kwa sababu yeye kama yeye ni moja kati ya watu ambao wameendelea kufanya vitu vikubwa sana na vitu vya kiungwana, kwa sababu hawajawahi hata siku moja kurudi nyuma, kwa sababu kurudi nyuma kwao ni kama mwiko, na wanajua kabisa kurudi nyuma kwao haiwezekani, kwa sababu wao kama wao wanaamini siku zote hakuna mtu ambaye amezaliwa akawa na 100% katika kila kitu ambacho anakifanya, lakini wanaamini kabisa au yeye anaamini TanashaDonna Oketch kabisa katika ufanyaji kazi wake kwa bidii ama katika kuwa strong katika kazi zake na kuwa mbunifu katika kazi zake, basi zitamfanya yeye aweze kuwa pale juu mawinguni kabisa. Na kitu hiko hapo ni kweli kabisa. TanashaDonna Oketch this time tunaona vitu ambavyo amekuwa akivifanya, tumeona kabisa ni vikubwa kabisa, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao watakuja kuwa moto sana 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 sana, kwa sababu mpaka sasa hivi ni wa moto, lakini watu wengi wanaamini atakuja kuwa wa moto zaidi, kwa sababu tunaona kabisa kazi anazozifanya ni noma. Tumeona kabisa vitu anavyoviachia ni noma. Kwa hiyo hilo halina ubishi kutokana na kazi za TanashaDonna Oketch, na kila mtu anaamini kabisa TanashaDonna Oketch kusema za kweli ni mwanamke ambaye amebarikiwa, na pia ana vitu vingi sana ambavyo vitakuja kumhappen kwake, kwa sababu tunaona vile vitu ambavyo yeye kama yeye amekuwa akivifanya, lakini watu wengi wakiendelea kumsupport sana TanashaDonna Oketch kutokana na vile yeye kama yeye anahitajika kusapotiwa sana, kwa sababu kwenye game tunaweza kusema ni kama upcoming artist. So ana kila sababu, ana kila sifa yeye kama yeye kuweza kusaidiwa ama kuweza kusapotiwa kusema za ukweli. Basi mtazamaji wangu, ni kusii tu unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.